Ni mwaka 1996 katika hospitali ambayo ipo katika mji mmoja hivi ambao upo hapa Marekani, na hapa tunamwona nesi ambaye anaitwa Charles. Mjomba Charles anamtazama mgonjwa akiwa anakata moto. Hapa yeye anaenjoy kabisa na roho yake. Baada ya hapa, mzigo unatupeleka mwaka 2003 katika hospitali ya Parkfield Memorial iliyopo New Jersey, na hapa tunamwona nesi mwingine, huyu anaitwa Ami. Ami yeye ni nesi mzuri sana, na hata kila mgonjwa ambaye Ami alimhudumia, basi mgonjwa alivutiwa sana na huduma ya Ami, kwani bidada anawajali sana wagonjwa. Siku moja asubuhi, Ami akiwa anataka kuondoka, kwani alikuwa hapa hospitalini katika shifti ya usiku, ghafla pumzi zikataka kumishia, hivyo akakaa kwenye ofisi yao ili atulie kwanza. Na hapa tunagundua Ami ana matatizo ya moyo na anahitajika kufanya operation mapema sana, ila shida Ami hana kibunda. Bidada ni single mother ambaye ana watoto wawili. Ami mpaka sasa ameshafanya kazi katika hiyo hospitali kwa miezi 8, na kila mshahara ambao anapata bidada anatenga kiasi kidogo sana kwa ajili ya matibabu yake ya moyo. Pia kulingana na sheria hiyo hospitali, bidada akigundulika kuwa ni mgonjwa basi atafukuzwa kazi, na ndio maana hii ameifanya kuwa siri yake, hakuna mtu yeyote ambaye anafahamu. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, nesi mpya anaajiriwa. Huyu ni Charles, na mjomba anawekwa kwenye kitengo cha emergency. Mjomba Charles ana experience ya miaka mingi sasa katika hii kazi, na yeye na Ami wakawekwa kwenye shift ya usiku. Ami na Charles wakawa marafiki wakubwa sana, na hata wakawa wanapiga story. Ami akagundua kwa Charles ameachana na mke wake na mjomba ana watoto wawili, na ndio maana amehamia katika hiyo hospitali ili awe karibu na ex mke wake, ili mjomba awe anapata muda wa kwenda kuangalia watoto wake. Siku moja usiku, kuna mgonjwa emergency aliletwa hapo hospitalini. Ami na wenzake wakamsaidia huyu mgonjwa na kumwokoa, na kutokana na kutumia nguvu nyingi sana, Ami akataka kuzimia. Charles akamfuata na akamuuliza Ami ana shida gani. Ami akamuuliza kila kitu Charles, kwani mwamba ni rafiki yake. Charles akibadaza moyo hapa hospitalini na kumpatia Ami. Kuiba dawa ni kuvunja sheria na ukikamatwa basi utafukuzwa kazi, ila Charles yeye hajali wala nini. Mwamba anachokifanya ni kumsaidia rafiki yake, na hapa mjomba Charles ameshajua namna kuiba dawa bila mfumo kujua kitu chochote. Na kutokana na hili tukio, Charles na Ami wakawa karibu sana, na hata sometimes Charles akaenda nyumbani kwa Ami na huku anacheza na watoto wa Ami. Mjomba ameshakuwa familia kabisa. Siku moja usiku, Ami alipoenda kazini, huku akakutana na taarifa mbaya sana. Bidada akaambiwa yule mgonjwa alimpokea jana leo amefariki mchana. Ami yeye anashindwa kuelewa kabisa, kwani hali ya mgonjwa ilikuwa ni nzuri. Hivyo hapa anajiuliza huyo mgonjwa amepatwa na nini? Ami akapata mashaka sana, ila bidada akalipotezea hili. Na baada ya wiki 7 kupita tangu yule mgonjwa fariki, mapolisi wakaja katika hiyo hospitali kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha kifo cha yule mgonjwa. Mapolisi hawa ni Dani na timu. Uongozi wa hiyo hospitali baada ya kuhoji madaktari na manesi wao, wao wanasema mgonjwa amefariki kiasili tu na wala hajakatwa moto kama mapolisi wanavyosema. Dani yeye haamini kabisa hili. Pia mwili wa huyo mgonjwa tayari umeshachomwa moto, na hata mafaili ya uchunguzi Dani na timu hawawezi kuyasoma, kwani wao hawana experience ya udaktari. Wajomba wakaona sio kesi hapa, wakaanza kuhoji wafanyakazi wa chumba cha emergency, ila shida ni kwamba uongozi wa hospitali na wenyewe upo hapa na wafanyakazi tayari wameshaonywa kwa wasiseme kitu chochote. Dani na timu wakapiga kazi yao ila hakufanikiwa kupata kitu chochote. Lakini ilipofika zamu ya Ami kwa ajili ya kuhojiwa, uongozi wa hospitali ukatoka. Ami akapewa ile faili la vipimo vya yule mgonjwa ambaye alifariki. Ami alipolitazama tu, bidada akagundua kuna kitu ambacho hakipo sawa, kwani mgonjwa amezidishiwa dawa na bidada kujifunga wala nini. Hili swala akaelezea hao mapolisi. Mapolisi hao akamwelewa Ami, alafu akaanza kupitia faili la Maneso Emergency. Na walipofika kwenye faili la Charles, mashaka yao yakazidi kuwa makubwa, kwani miaka 8 iliyopita Charles alikamatwa na mapolisi kwa kosa la kupigana na mwenzake. Pia kwa miaka 16 ambao Charles amefanya kazi hospitalini, mjomba amehama hospitali 9. Hivyo wamba akajua kabisa hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Na ili kuondoa mashaka yao, mapolisi hawa wakapiga simu kwenye hospitali zote ambazo Charles alikuwa anafanyia kazi, ila huku uongozi wa hospitali zote wakakatakata kata kuzungumza kumuhusu Charles. Wajomba wataki kabisa kuharibu sifa hospitali zao. Mapolisi hawa wakaona sio kesi, hivyo wakarudi tena kwa Ami na huku akamwambia wana mashaka sana na Charles. Ami akakataa kabisa kuamini kwa Charles ndo amefanya haya yote, kwani mjomba anaonekana ni mtu mwema sana. Pia Ami anasema kifo cha huyo mgonjwa kilitokea mchana na wao huwa wanaingia shift ya usiku, hivyo kifo vyote vile Charles hahusiki. Mapolisi hao wakamwelewa Ami, lakini baada ya siku chache tu kupita, mtu mwingine akafariki ndani ya hospitali. Hiki pia sio cha kawaida, kwani mgonjwa alikuwa anaendelea vizuri. Ami na yeye akaanza kupata mashaka na hata akaanza kumhisi Charles kwa anahusika na hili swala. Na bidada alipotazama vipimo vya huyu mgonjwa akagundua ni dawa ile ile ambayo ilitumika kumkata moto yule wa kwanza ndio imetumika tena hapa. Ami akadata kinyama. Siku hii hii Ami akawa anazungumza na rafiki yake kutoka kwenye hospitali nyingine ambayo Charles amekufanyia kazi. Binti huyu akamwambia Ami kipindi Charles anafanya kazi katika hiyo hospitali yao kuna wagonjwa walifariki kutokana na hiyo hiyo dawa, na hospitali ilipofanya uchunguzi ikagundua hizo dawa ziliwekwa kwenye dripu. Nesi huyu anasema baada ya hayo matukio yote Charles aliacha kazi na matukio yakaisha kabisa ndani ya hospitali yao. Ami.
Akashangaa sana. Bidada akarudi hospitalini na kuangalia maboksi ya dripo, na kweli kabisa kama alivyoambiwa, hapa akakuta haya maboksi yametobolewa. Ami akachukua haya maji na kwenda kuyapima, na huku akagundua kuna dawa ambayo imewekwa humu. Ami akashangaa sana. Bidada akayatenga haya maboksi ambayo yametobolewa, alafu akaenda polisi kuripoti juu ya hichi kitu. Charles anatumia ule mfumo wake wa kuiba dawa, hivyo hakuna mtu ambaye anamshtukia. Ami peke yake ndio anatambua. Na mwamba akishaziba hizo dawa, basi anaenda kuziweka kwenye dripo, na nesi yeyote ambaye atazichukua hizo dripo na kwenda kumwekea mgonjwa, basi anaenda kumaliza bila yeye mwenyewe kujua. Mapolisi hawa kwa kushirikiana na Ami wakaenda kwenye ile familia ya yule mwanamke ambaye amefariki, huku wakauomba mwili wa yule mwanamke ili wakamfanyia vipimo. Familia hii ikakubali, na baada ya vipimo wajomba wakajiridhisha kwani kweli hawa wagonjwa kuna dawa ambayo wanapatiwa ambayo inasababisha wanakata moto. Hivyo mashaka yao yakazidi kuwa makubwa sana kwa Charles. Ni vile tu hawana uthibitisho ambao unathibitisha kwa Charles ndio amehusika. Na wakati wamba wakiwa wanaendelea kutafuta ushahidi ili wakamkamate Charles, uongozi wa hospitali ukamfukuza kazi Charles. Wajomba wameshajua kila kitu, ila ili watunze heshima hospitali yao, wamba wakamfukuza Charles. Na utaratibu ndio ulikuwa unafanyika kwenye hospitali zingine ambazo Charles alikuwa anafanyia kazi. Wamba hawataki kabisa kuharibu sifa za hospitali zao, na ndio maana Charles mpaka leo hajawahi kukamatwa. Wajomba anajua kabisa kwa endapo akimkamata Charles, sifa za hospitali zao zitaharibika, na ndio maana huwa anamfukuza kazi tu, na hata huwa anamwandikia recommendation nzuri ili akapata ajira sehemu zingine. Wajomba wanamsapoti mwamba ili tu kutunza heshima za hospitali zao. Ami yeye amepanga kumzuia Charles asiendelee kumaliza watu wengine ambao hawana hatia. Bidada akaenda kuzungumza na Charles ili mjomba aseme ukweli. Muda huu huu bidada amevaa sound record ili Charles akisema kitu chochote basi amnase, lakini Charles akamshtukia Ami. Mjomba akainuka na kusepa zake. Mapolisi na wao wakaona hapana, hivyo akamkamata Charles ili akamfanyia mahojiano, na sheria inasema kama hauna ushahidi mapolisi wanaruhusiwa kumkamata Charles kwa masaa 48 tu ili wamfanyie mahojiano, na baada hapo wanatakiwa wamwachie. Mapolisi hao wakamchukua Charles na kwenda naye kituoni, na huku wanamfanyia mahojiano, ila Charles hataki kusema kitu chochote. Wamba akamhoji sana, ila wapi, Charles hasemi kitu chochote. Ami akaja hapa na bidada anamfahamu vizuri Charles, hivyo akampetipeti na Charles akasema ukweli wote kwa mjomba amehusika kwa kata moto wagonjwa 29 katika hospitali mbalimbali ambazo alikuwa anafanya kazi, lakini mapolisi walipofanya uchunguzi wakagundua mwamba amewakata moto zaidi ya wagonjwa 400. Hivyo hapo anamuuliza Charles ni kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Charles anasema hakumzuia. Watu wote wakachanganyikiwa na ile jibu la Charles. Wamba alipomtaka aelezee vizuri, Charles hakuongea kitu chochote na mpaka leo haijagundulika ni kwa nini Charles alikuwa anafanya hivyo. Na kutokana na hili kosa, Charles akahukumiwa kwenda jela miaka 19, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hii ni historia kweli kabisa ambayo ilitokea, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana muda wangu nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu tunaposika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.